Siku 10 za maombi mwaka 2025, bali wewe usalipo siku ya 10. Usitutie majaribuni. Fungu elekezi Yakobo sura ya kwanza aya 13. Maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Mungu ni mtakatifu, yeye ni upendo, hamjaribu mtu awaye yote. Tunajitia wenyewe majaribuni. Yakobo sura ya kwanza aya 14 na 15. Kwa hiyo sasa umewahi kujiuliza kwamba Yesu alimaanisha nini aliposema katika sala ya Bwana, usitutie majaribuni? Yesu hakuwa anamaanisha kwamba Mungu hutujaribu mpaka tutende dhambi na kwamba ni lazima tumwombe ili asitusukumie majaribuni. Kwa hiyo ina maana gani? Kama ilivyo katika lugha nyingi, kama sio zote, maneno yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja katika Kiyunani. Kwa hiyo ni lazima uangalie kwenye lugha ya asili na muktadha wake. Neno la Kiyunani ongoza au tia ni esfero. Aya hii inaweza kutafsiriwa kama usituruhusu kwenda, usituelekeze hapo, au usitupatie ruhusa ya kwenda. Haimaanishi kushawishi. Neno la Kiyunani kwa majaribu ni peirasmon. Linaweza kufasiriwa kama jaribio au tahini au taabu na kadhalika. Kwa hiyo aya usitutie majaribuni inaweza kumaanisha tafadhali usinitelekeze kwa sababu peke yangu nitaweweseka dhambini, au kubaki katika dhambi ambako nilishaweweseka, au ikiwa unanitahini usiniache peke yangu wala kuniruhusu kubakia humo kwa muda mrefu, kwa maana naogopa kudumukia dhambini. Pendo msikilizaji, Mungu alimpa jaribio mfalme Hezekia. Naposoma Mambo ya Nyakati wa Pili 32 aya 31, Mithali 17 aya 3 inasema kwamba Mungu huijaribu mioyo. Daudi aliomba, E Bwana, unijaribu kwa kunipima. Zaburi 26 aya 2. Petro pia anasema kwamba majaribio makali wakati mwingine yanalenga kututahini. Petro wa kwanza 4 aya 12. Sikiliza mpendwa. Kwa hiyo Mama White katika kitabu cha Prayer ukurasa wa 270 anasema adui yetu mkuu anatafuta daima kuiweka nafsi inayotaabika mbali na Mungu. Anajua kwamba tukitengwa mbali na Mungu tutaweweseka dhambini. Kwa hivyo katika sehemu ya mwisho ya sala ya Bwana, Yesu anajaribu kuwekea mkazo siri ya nguvu na ushindi. Anasema kwamba tumaini letu pekee linapaswa kuwapo daima ndani ya Yesu na kuwa na Yesu ndani yetu, kutotengana kamwe na kutoachana kamwe. Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu, kama vile Wakolosai 1 aya 27 inavyozungumza. Subia leo kitabu cha Mama White kinachoitwa The Desire of Ages ukurasa wa 676 kinaeleza kuikiri dini kunaweka watu katika kanisa, lakini tabia na mwenendo unaonesha kama wana uhusiano wa kudumu na Kristo. Ili uendelee kubaki ndani yake, hauhitaji kufahamu jinsi anavyotenda. Unachohitaji ni kumwamini tu. Anaokoa wale wote wanaomjia yeye. Waebrania 7:25. Mara nyingine tena, Mama White katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 324 anaeleza ulinzi pekee dhidi ya uovu ni uwepo wa Yesu moyoni. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, wito wangu wa asubuhi ya leo, Mungu anakuita ili kuomba bila kukoma, kudumu kuliitia jina la Bwana, kutembea pamoja naye na katika utambuzi wa uwepo wake daima na utegemezi kamili juu yake na kutotengwa mbali naye kamwe. Hiyo ndiyo nguvu yako pekee, na anaahidi kwamba mkimkaribia Mungu naye atawakaribia ninyi. Yakobo 4 mstari wa 8.
Na sasa mpendwa, hebu tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kumtuma Yesu kuupinga na kuushinda uovu kwa niaba yetu. Kwako hakuna giza hata kidogo, ila wema na nuru. Tunajua kwamba tayari umesha ishinda dhambi na mauti, na kwamba unatubadilisha ili tufanane na wewe. Yafanye macho yetu kukitwa kwako.